Ya Dogo Janja yuko ndani ya mjengo, msanii ambaye ana historia kubwa katika mziki wa kizazi kipya katika kanda ya Afrika Mashariki. Ni msanii ambaye amezaliwa kule Tanzania. Ni msanii ambaye kama nilivyokuambia historia yake ni kubwa sana. Yeye alianza akiwa mdogo sana kuimba mazee. Yaani nikizungumza kuhusiana na udogo, watu ambao wamekulia kwenye mziki.
Yeah.
Karibu sana bro.
Asante sana.
Karibu sana Kenya.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi cha Mashariki, karibu sana kwetu KBC.
Asante sana. Na unajua ni first time kufika Kenya.
Kweli eh?
Yeah.
Ala,
Sijawahi kuja Kenya, sijawahi kuja Nairobi. Kwa hiyo hii ni first time yangu.
na umefika kunanyesha bwana.
Ni baraka, nimewaletea mvua.
Kweli umetuletea mvua by the way, sisi tulikuwa tunalia kwamba oh, ah bwana usifanye hivyo.
Nikiondoka naifunga lakini.
Kwa sababu kumekuwa na msukumo wa Tanzania na Kenya kwamba jamani, mbona mmechukua mvua yetu? Au sio? Mitandao ina maneno I say.
Ndio hivyo, si unajua rafiki wa mdomo maneno, kwa hiyo lazima aseme.
Au sio? Alright, umefika Kenya mara kwanza kama unavyozungumza. Unahisi vipi? Unahisi vipi Kenya?
First time nilipokuwa nikisikia Kenya, mimi nilikuwa najua kwanza ni watu wa binafsi, watu ambao hawapendi wabongo.
Alright.
Lakini imekuwa tofauti, nimekutana na upendo wa hali ya juu kiasi kwamba mimi mwenyewe nimeshangaa, nikaona kumbe sometimes penda kuishi kwa kuona. Kwa hiyo Wakenya ni watu poa sana.
Na utembee uone mengi.
Yeah, yani ni watu poa. Yani kwa mfano mtu hata ukikosea kitu kukuelekeza, ni labda anaulizia sehemu fulani, mtu anakuelekeza kwa haraka. Alafu kitu ambacho sikuwa nafahamu kama muziki wangu uko huku sana.
Ala?
Kwa hiyo nimejikuta pia kuna fans wengi sana.
Unajua wakati mwingine kama vile unavyozungumza, labda huu unajua kwamba pengine Kenya kuna vipindi vizuri kama Top Mashariki, au sio?
Yeah, yeah.
Kuna station ambazo kwa kweli ni kubwa ambazo zinakuza vipaji, shows ambazo zinakuza vipaji.
Ndio.
So miaka 10 sasa hivi mimi nimekufahamu, labda ulikuwa hujui hilo.
Yeah. Yeah.
So miaka 10 vile nimekufahamu, nimecheza mziki wako. Hata ni Jumatano tu iliyopita nilicheza mziki wako kwa sababu huwa nakuwa na sehemu ya hip hop, au sio?
Yeah.
Ni kitu ambacho kimeni inspire kiasi ya kwamba nilivyosikia kwamba uko Kenya nikasema bwana huyu lazima nimtafute.
Yeah.
Na mimi nashukuru kwamba jana tulivyozungumza na wewe ukasema bwana mimi niko tayari, au sio?
Na yeah, sure.
Yeah, kama nilivyosema kwamba una historia kubwa sana. Ulianza kuimba mziki wa hip hop, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi kidogo unaona kwamba unachanganya nini vitu kama hivyo.
Nimebadilika. Yeah. Yeah.
Kwa nini? Kwa nini ulikuja ukaanza mziki wa hip hop afu ukaja ukabadilika?
Mi kwanza wimbo wangu wa kwanza kutoa ni wakati nilipokutana na kina Madee. Mi historia yangu ya kutoka katika mziki, mi nilikuwa tu ni mtu ambaye naimba mtaani toka mtoto, lakini mi nimezaliwa Arusha. Sijawahi kwenda Dar kama nilivyokuwa sijawahi kuja Nairobi.
Yaani wewe tu uko hapa hapa Arusha.
Hapo hapo tu Arusha, lakini nilikuwa nafanya mziki, mji mzima ulikuwa unanijua mimi ni nani.
Ndio.
Na watu walikuwa wanapenda mziki yangu. Nilikuwa na miaka 12. Ya, nilikuwa miaka 12. Kwa hiyo mimi nimekuja kukutana na kina Madee, nilikuwa natoka Compassion. Mimi nimesoma Compassion. Ilikuwa siku ya Jumamosi ambapo kulikuwa kuna tamasha la mtandao wa simu Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo nilipofika mi pale, nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanasumbua kwenye magari, wasanii. Kwa ile kutolewa na mabouncer, ukichoropoka kidogo unaenda unagonga tena, unaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilifika time sasa nikafunguliwa, kufungua alifungua Tundaman. Nikaona huyu ndo Tundaman namuonaga kwenye video huyu. Shikamo, marahaba. Sasa mimi naimba. Sasa mbona? Na aliniambia brother mimi nachana. Akaniambia wewe unachana, mimi naimba sasa. Hatuwezi kuelewana, nenda nyuma. Nikaenda nyuma nikagonga sana kioo. Nikatolewa na mabouncer. Mabouncer walivyojipindua tu nikaenda tena kugonga. Akaja akafungua, alipofungua nakumbuka alikuwa yuko Mheshimiwa Temba. Kaona huyu ndo Temba huyu, nampenda yeye.
Yeye mwenyewe.
Bana Shikamoo. Marahaba. Brother mimi nachana. Unachana, nenda nyuma. Nikaenda tena kwenye gari nazunguka, nasumbua. Kwa pale ya mwisho ndo ilikuwa ugumu sana, niligonga nikatolewa. Nikabidi nirudi tena nikagonga nikatolewa. Ya tatu nimeenda kugonga kwa nguvu, Alokuwepo ndani akafungua kwa hasira, kufungua ndo akawa yuko Madee.
Mm.
Madee akaniambia wewe vipi? Nikamwambia brother mimi nachana nini? Nenda shule. Nikamwambia bro mimi nachana nini? Hebu chana. Kwa hiyo ananiambia mchana, nikaona oh sasa leo.
Nafasi ndio hii sasa.
Kwa hiyo nilirap sana pale kwenye kioo nje nachania watu ambao wako ndani ya gari. Nikaona watu kidogo wako interest na mimi wanashangilia.
Alright.
Kwa hiyo nikasikia ingia ingie, nikaona Mungu wangu leo naenda kukaa na wasanii. Kwa hiyo nikaingia kwenye costa la wasanii. Nimekaa siti moja sasa, nimekaa na Tunda Man. Nageuka hivi kila saa namshangaa Tunda Man. Huyu ndo Tunda Man.
Eh,
Namuonaga kwenye video, masikio yake ndio iko hivi eh.
ndio.
Kawake hivi kai kai. Ndo hawa.
Eh,
Basi kila kigongana naye hivi macho kwa macho naambia shikamo.
shikamoo.
Alafu nageuka tena.
Mtoto ana heshima huyu.
Nageuka namwangalia akijipindua tena naanza kumshangaa.
Eh,
Bana ndo Tunda Man.
ndio huyo.
Akigeuka tena tukigongana naambia shikamo. Unaona bana. Kwa hiyo yani ilikuwa ni kitu fulani hivi ambayo kwangu mimi kilikuwa kipya kwa sababu sikuwahi kuona.
Alright. Aha.
Wakaniambia tupande wote jukwaani.
Mhm.
Kwa hiyo kupanda jukwaani ndio ilikuwa kitu ambacho kimenifanya mimi kuwa hapa.
Wow.
Kwa hiyo pale nilifanya sana, watu wakapenda, ndo nikachukuliwa nikaenda na
Ndio. Okay. Ndio. Okay, kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya wewe kujiunga na Tip Top Connection.
kuwa yeah.
Miaka mingapi sasa?
Tip Top amenichukua mimi, huu ni mwaka wa 11.
Mhm.
Lakini katika miaka 11, wimbo wangu mimi wa kwanza tulitoa 2009 ambao ulinitambulisha, ambao nilifanya na Tunda Man.
Mhm. Right. Mm.
Na kwa hiyo tuseme sasa hivi nina mwaka wa 10 kwenye mainstream.
Mhm. Okay. Wow. Yeah. Naona kwamba ni historia kubwa ambayo uko nayo. Miaka 10 kwa kwenye game si rahisi. Na miaka hii 10 umeona mambo mengi katika muziki.
Yeah.
Inakuwaje hasa nchini Tanzania mnapofanya muziki katika kipindi hiki cha miaka 10 umekuwa katika game. Inakuwaje labda kuna vitu vingi vimebadilika, vimetokea vitu kama hivyo.
Yeah.
Umesoma nini? Ume experience kitu gani?
Sanaa ya bongo kwanza kwa sasa hivi kipaji kinashika namba 9.
Kumaanisha nini?
Sanaa ya bongo sasa hivi inahitaji mbwembwe sana.
Ndio.
Yaani inahitaji mtu wa kujiongeza sana.
Mm.
Yaani usije tukakae tukasema kwamba mimi nina kipaji tu, najua kuimba, najua kurap, labda mimi ni producer, no.
Eh, alright.
Hauwezi kuenda. Kwa hiyo lazima unafanya vitu vingi sana ili kuendelea kuwepo. Tanzania imekuwa ni nchi ya matukio sana. Matukio, yani ni vitu ambavyo nadhani vimefanya hii industry yetu isipooze. Kila siku nadhani hata kuna kila siku.
Yeah, kweli. Mm.
Kwa hiyo challenge ni kubwa sana kwetu. Ukizubaa unaachwa.
Mhm.
Yeah.
Okay, unakumbuka kwamba huu mwaka ulivyokuwa umeanza, Kenya walikuwa wameanzisha msururu wa kutochezwa kwa miziki mingine.
Yeah. Play KE music. Yeah.
Play Kenyan music, au sio?
Tumeona sana bongo.
Yeah, nyinyi kama wasanii wa Tanzania mulichukuliaje jambo kama hili? Mulichukuliaje jambo kama hili ama labda kulikuwa na reaction gani?
Nadhani tu ni picha ambayo tu wao wenyewe waliamua kuijenga kwenye vichwa vyao, lakini hamna muziki ambayo inapendwa sasa hivi kama muziki ya Kenya. Wasanii wa Kenya wanapendwa sana sana sana.
Mm.
Yaani kuingia club kusikia nyimbo ya Nyashinski au Nyashinski anajulikana paka na watoto. Ukizungumza mtu kama Khaligraph, wakina Willy Paul, wakina Otile, ni watu ambao wanasikika, wakina Zenaibo, yani watu ambao wanasikika, wanapendwa.
Mm.
Tusipende kuamini katika vitu hivyo, tupende kuamini katika mziki mzuri.
Mhm.
Mziki kama ni mzuri unafika tu. Let's say kwa mfano mtu kama Cabo Snoop. Cabo Snoop aliiti Afrika na nchi zingine, lakini hakuna aliyewahi kujua Cabo Snoop anaimba nini.
Kweli.
Rakata tumba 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 aba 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 aba, lakini tukampenda, akaja kwa shows huku, aka make money na akaondoka.
Yeah. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku tu ni kuamini katika ambacho unakifanya, je, kina ubora?
Okay.
Yeah.
So kwa sababu uko Kenya sasa hivi, labda inakuwaje umekuja kufanya kazi kolabo ama umekuja kwa mipangilio ya events vitu kama hivyo, kwa sababu ni mara yako ya kwanza?
Yeah, mimi nimekuja kwa vitu vingi sana. Nimekuja kwanza kwa ajili ya show na pia kwa ajili ya media tour. Unajua siku Mmekuwa mkinisupport sana Kenya, lakini sikuwahi kupata nafasi ya kutoa shukrani zangu kwa watu wa Kenya, unaona eh? Kwa hiyo nadhani hii ni nafasi nzuri pia ya mimi kuzungumza na watu wa Kenya. Yeah.
Ya, tunazungumza na Dogo Janja. Nimezungumza na producer wangu nikamwambia wacha leo tupige story na nashukuru kwamba mpaka sasa hivi bwana tuko hewani na kuna wimbo ambao umetoa ambao unajulikana kama Yente.
Yente.
Yente, Yente, nataka tumalizie na huu wimbo. Yente ni sielewi, lakini na kama jina la Kihindi. Ukiangalia video ya Yente umefanya katika mandhari makavazi yale ya Kihindi, makuvaa nini vitu kama hivyo.
Yeah. Mandhari ya Kihindi. Kila kitu. To dance kila kitu.
Kwa nini? Kwa nini?
Yente kwanza ni slogan ambayo inatoka Ngarenaro. Unaona bwana eh? Yente inamaanisha fresh, poa, yani kitu ambacho hakijaenda kombo. Kwa hiyo ndo hata naambia mpenzi wangu usisikize hao mama wanakudanganya. Unajua yani kwamba sasa hivi mambo yente.
Fresh. Hey.
Kwa hiyo idea ya video, watu wengi sana wanafanya nyimbo za kudance, dancehall, lakini wanakuwa wanaweka tu dancers kawaida, wao tu wanavaa tu kupendeza. Mi nadhani hamna mtu ambaye hajui kama Dogo Janja anavaa anapendeza. Unaona bana, ndio maana na nyimbo inaitwa Kivaje Unapendeza. Kwa hiyo nikaona katika kuleta utofauti niweze kufanya katika mandhari ya Kihindi, na plan yetu ilikuwa tukashuti Mumbai. Lakini kutokana na tukahisi labda tukishuti Mumbai kuna vitu ambavyo tutavikosa vingine, lakini kwa pale Tanzania kwa sababu tunapaweza tunaweza kupata kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo iliturahisishia na tumeshuti Dar es Salaam.
Alright. Wow.
Yeah.
Mtazamaji, nataka tumalizie hapa na utakuwa unatazama wimbo wa Yente, lakini kwa haraka haraka swali lingine la kizushi tu kidogo.
Yeah.
Nani amekuja baada ya Irene?
Niko na mimi mjue siwezi kuishi bila mpenzi.
Ndio.
Mimi ni mapenzi boy, kwa hiyo niko na girlfriend. Yeah.
Okay, kwa hivyo sasa hivi wewe umeridhika naye nini vitu kama hivyo?
Of course, na niko naye.
Wazazi wamekubali ama bado ni unafanya tu vitu vya chini chini?
Yeah. Vitu viko sawa pande zote.
Wewe Muislamu ndugu yangu, acha kufanya vitu vya chini.
Na vitu yani vitu viko hivi, ya viko wazi, na hata huku pia niko naye.
Wazi. Ndio.
Kwa watu wakija pale Nyamavila watakutana naye tu. Au sio? Si unaona hali ya hewa ya Nairobi baridi.
Au sio?
Yeah.
Okay, zungumza na East Africa sasa hivi tukimalizia bro.
Yao yao, mambo vipi? Naitwa Dogo Janja Janjaro au sio bana eh? Kikubwa kwanza hii ni first time yangu kufika Kenya. Shukran kwa support ambayo mmekuwa mkinipa miaka yote. Nilikosa fursa ya kuzungumza nanyi lakini leo nimepata. Kwa hiyo shukran. Kikubwa tu ni kwamba sitowaangusha. Pia mnaweza mkanipata katika mitandao ya kijamii kama Twitter @DogoJanjaTZ, Facebook Janjaro Ngarenaro, and Instagram ni Dogo Janja TZ.